Wakulima katika kaunti ya Bungoma wameshauriwa vilivyo kutumia njia ya kunyunyizia mimea maji ili kuimarisha kilimo wakati ambapo anga ina kiangazi kikali ili kutumia vidimbwi na mito. Anthony Luvai ni mkurugenzi mkuu katika mambo ya maji na unyunyuziaji wa maji.
Wito wangu wa wakulima wazidi kutia maanani sana kilimo ya unyunyiziaji wa mashamba maji wakati huu, sana sana wakati wa kiangazi wa miezi 3 hivi ambayo tunangojea mvua ikuje, watumie nafasi ili waendeleshe kilimo cha unyunyiziaji wa shamba maji na watapata faida mingi.
Ni kongamano lililoleta pamoja wakulima mbalimbali kutoka pande zote katika kaunti hii ya Bungoma ili kujifunza zaidi jinsi ya kuepukana na uhaba wa njaa hususan katika kaunti ya Bungoma.
Wakulima wametoka kwa kaunti yote na stakeholders wote, wengine wametoka Eldoret, Kitale, wengine wametoka Kakamega, wengine Bungoma yote, wamekuja pamoja, tumejadiliana vile tutaendesha mambo yetu ya irrigation kwa hii kaunti yetu ya Bungoma, na tunajua ya kwamba Bungoma itajiendelesha na itajitosheleza kwa mambo ya food security na nutrition, hiyo ambayo itafanya Bungoma haitasumbukana na maneno ya njaa, kwa sababu tutapanda vyakula vingi kutokea kwa vyakula vya horticultural crops.
Hata hivyo, wakulima waliopata nafasi ya kuhudhuria kongamano hilo wameamua kwa pamoja kufanya kazi ya kumaliza njaa kupitia kilimo ya unyunyuziaji wa maji ili kupunguza makali ya njaa katika kaunti hii ya Bungoma.
Upande wa irrigation nimenufaika sana na nimesoma ya kwamba wakati mvua inanyesha kidogo hivi Western, tupate kupata maji alafu tu store, alafu tutatumia upande wa irrigation. Wakulima wenzangu na washauri hivi, wakati huu hata mnaona vile hali anga ipo, na iwapo una uwezo wa kupata tank ya maji, tafadhali anza kustore maji saa hii, kwa sababu hali inaweza badilika wakati wowote na tupate kiangazi.
Nafurahia sana nikiona tukijiunga pamoja kama wakulima na maafisa ili kuendeleza kilimo kutumia njia ya unyunyizaji wa mashamba. Njia moja nataka kuwahimiza wakulima wawekeze katika ukulima huu. Kuwekeza sio kupoteza, kwa sababu mimea ambayo watakuwa watapanda kwa njia ya kutumia haya maji ya unyunyizaji ni mimea ambayo inachukua muda mfupi, na kwa huo muda mfupi watakuwa wanapeleka mazao yao kwa soko wakinufaika zaidi.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.